Hali ya kujua mambo mengi. Amen. Kuna watu wanajua mambo mengi sana. Ukimpeleka kwenye elimu anajua, ukimpeleka kwenye siasa anajua, ukimpeleka kwenye uchumi yupo. Yaani ni mtu ambaye anaijua mambo mengi, na hayo mambo mengi anayapata vipi? Anayapata kwa hapo amesema kwa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Anayapata kwa kusikiliza, kwa mazingira tofauti tofauti. Amen. Ili kwamba uwe na maarifa, lazima uyatafute maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kuyapata maarifa umekaa? Hapana. Unayapata maarifa kwa kufuatilia. Mtu anayafuatilia maarifa, wala maarifa hayamfuatilii mtu. Mtu ndiye anafuatilia nini? Maarifa. Amen.
Amen.
Kama maarifa ya shuleni, huwezi kuyapata maarifa ya shuleni kama haujaenda shule. Sawa? Huwezi kujua hesabu kama haujajifunza hesabu. Amen. Nadhani wasomi wananielewa. Huwezi kujua aina ya mazingira tunayoyaishi kama haujajifunza mazingira ni nini. Amen. Maana ukijifunza mazingira ni nini, utajua na aina ya mazingira, haya yako hivi, haya yako hivi. Hayo ni maarifa, hayaji kwa kukaa, yanakuja kwa kusoma, kwa kufuata. Na hata maarifa ya Mungu tunayapata kwa kusikiliza, kwa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatutaka sana tuwe na maarifa ya kutosha kuhusu yeye ili tusiangamie. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini watu wanasoma? Kwa nini zitengwe shule? Zinatengwa shule ili kumwondoa mtu ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amesoma, hapa nipo shuleni zaidi kwanza. Amen. Mtu ambaye amesoma yupo tofauti na mtu ambaye hajasoma, hata kimazingira yake ya kuishi, hata kihali yake, hata kimsemo. Amen. Yaani hata kuongea tu utajua huyu amesoma, huyu hajasoma. Hata upangiliaji wa maneno utajua huyu amesoma na huyu hajasoma. Kwa hiyo tunasoma ili tutoe ujinga. Tunasoma ili tupate maarifa. Hatutapata maarifa bila kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia sana mwanafunzi kama mwanafunzi ambaye amesoma ni mtu ambaye amejawa na mambo mengi, ana maarifa ya vitu vingi sana. Unaweza ukawa tajiri haujasoma, lakini utatumia wasomi. Kwa nini watumie wasomi? Wanayo maarifa ya kujua namna ya kutunza pesa, ya kutafuta pesa na ya kula pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Lakini ukiwa haujasoma na una pesa, hautojua namna ya kula pesa, ya kutunza pesa na ya kutafuta pesa. Na ndio maana ukiangalia sana wasomi wanatafutwa kila siku, kwa sababu ni watu ambao wameelimika. Kwa hiyo ambaye anakataa kwenda shule au ambaye anakataa kusoma wala hana maarifa na hatopata maarifa. Amen. Amen. Najua kuna wengine wananiangalia sana waliokataa kwenda shule na waona. Kwa hiyo ukikataa kwenda shule, ukikataa kupata mafundisho, ukikataa kusoma, huna maarifa. Na ukikosa maarifa tutajua huko mbele tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia katika kitabu chetu cha Hosea 4:6.
Ila somo letu au kichwa cha somo nadhani tumeshasema ni hekima na maarifa. Hosea 4:6. Nadhani Mwalimu Manu ungejitahidi sana tafuta Biblia ili kwamba tuende pamoja. Tafuta Biblia pia, njoo uchukue kitini hapa ili kwamba wewe unajua nataka kusoma nini. Unakuwa unatangulia umetafuta ili tukomboe muda. Tunasoma Hosea 4:6.
Ya tunasoma Hosea 4:6. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Ishatoka hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nini maana ya andiko hili? Kwa nini andiko hili lisiseme kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa? Kwa nini andiko liseme kwamba watu wangu wanaangamizwa? Kuna tofauti ya kuangamia na kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema anaangamizwa, bi maana kuna kitu kinakuja kumwangamiza. Anaangamia bi maana anaangamia yeye kama yeye. Lakini Biblia haijasema anaangamia. Biblia imesema anaangamizwa. Nini maana yake? Ni kwamba mtu akikosa maarifa ya kimbinguni, kuna namna ya kitu cha nje kinachokuja kumwangamiza yeye kwa sababu hana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata uongeaji, mtu anaposimama aongee kujitetea, kuna mwingine anashindwa. Amen. Yaani kuna mwingine tumsimamishe hapo haje hapa mbele ataje jina lake la baba yake, kuna wengine watakosea na huko analijua. Nini kinasababisha? Hana maarifa. Amen. Maarifa, yani kutokuwa na maarifa kunaleta woga. Kutokuwa na maarifa kuna kuweka wasiwasi. Sijui nilisema hivi watanisikia, sijui nini. Yaani huna maarifa, lazima uwe na wasiwasi. Amen. Kwa hiyo tunaangamizwa kwa kitu kingine kinachokuja, kinakuja kutuangamiza kwa sababu hatuna maarifa. Amen. Na lugha nyepesi ni kwamba maarifa ni ulinzi. Unapokuwa na maarifa mengi ya kumjua Mungu, basi ni ngumu kushambuliwa na adui yetu Shetani na majeshi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuangalia maarifa ni kama ulinzi. Ulinzi ni nini? Ulinzi ni kitu ambacho kimekukinga. Amen. Ili kwamba kitu kingine kikija kisikupate kiurahisi. Sawa? Kisikupate kiurahisi. Kwa hiyo unapokuwa na maarifa tayari unajiwekea ulinzi kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akaja kiharaka haraka akakushawishi kitu ambacho hakipo kwa sababu una maarifa. Haleluya. Hata maisha yetu ya kawaida, kuanzia vijana, wamama, wazee huku, kuna watu ambao hata huko nje watu wanasema fulani, yani wewe umejipanga. Sawa? Kumshawishi fulani, wewe umefanyaje? Umejipanga, kwa sababu anajua yule mtu ana maarifa. Kwa hiyo hawezi akamtikisa haraka haraka. Sawa? Amen. Kwa hiyo hata shetani anapokuja anajua huyu Nitamwendeaje? Nitaanza nini? Kwa sababu anajua kuna kitu kilichomo ndani yako, kuna maarifa yaliyomo ndani yako. Kwa hiyo hawezi akakujia ovyo ovyo, lazima ajipange. Lakini kuna mwingine ambaye hana maarifa, anakuja tu ni yeye, twende, yeye, twende, kwa sababu kichwani hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanatakiwa sana. Hebu soma Mithali 12, Methali 1:26 hadi 29.
Tunasoma Methali 1:26 hadi 29. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, ziki na taabu zitakapowafikia. Ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala wakuchagua kumcha Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakuja kuangalia kwamba anasema kwamba kwa wale ambao hawana maarifa, wameyakataa maarifa na wamekataa kumcha Mungu, Mungu atakuangalia katika ziki yako. Utamwita lakini asiitike. Atakuangalia. Kwa sababu gani? Umeyakataa maarifa. Na maarifa ambayo tunaenda kuyazungumzia hapa ni maarifa ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni maarifa ya kumjua Mungu. Kwa jukumu kubwa ni kutafuta maarifa ya Mungu kwa bidii ili tusiangamizwe. Tukikosa maarifa ya kimungu au ukikosa maarifa ya kimungu utawaogopa wachawi. Sawa? Pia hautojua tunaishi nyakati gani na kipi unatakiwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa na maarifa ya kumjua Mungu utajua hizi nyakati tunazoishi ni nyakati zipi na nini natakiwa nifanye. Lakini kama hujui, hautojua hizi ni nyakati zipi.
Hallelujah.
Utakuwa unaendaenda unapelekwa pelekwa tu kama mzoga, sawa? Kwa sababu hauna maarifa. Haujui nyakati hizi ni nyakati zipi na nini natakiwa nifanye. Na hata wachawi utawaogopa. Sawa? Sawa? Kwa sababu wachawi wana maarifa. Tunakubaliana? Wangapi wanakubali? Wachawi wana maarifa. Sawa? Sawa?
Yeah.
Hata ukatae, lakini hilo ndio kweli. Wachawi wana maarifa. Sasa kama wewe hauna maarifa, utamwogopa mchawi kwa sababu ana maarifa. Lakini ukiwa na maarifa, hata mchawi atakuogopa kwa sababu unayo maarifa ya kumjua nani? Kumjua Mungu. Maana Mungu ni zaidi ya nani?
Ya mchawi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukienda kusoma Methali 1:7 inakuja kusema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Ina maana kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha kumjua Mungu. Sijui kama naeleweka. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Pia kumcha Bwana ni chanzo cha kufanyaje? Cha kumjua Mungu. Kwa hiyo huwezi ukamjua Mungu kama haumchi Mungu. Amen.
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 Sijui kama naeleweka lakini. Amen. Barikiwa sana.
Hallelujah.
Tunaangalia njia za kupata maarifa. Maarifa yanategemeana au yanategemea taarifa ulizonazo. Kadiri unavyokuwa na taarifa nyingi katika eneo fulani la maisha.
Ndivyo unavyokuwa na maarifa zaidi katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka kumaanisha nini? Maarifa yanakuja kutegemea hali ulionayo au uzoefu wa eneo uliopo. Kwa hiyo utakapokuwa na uzoefu mwingi wa eneo uliopo, basi utakuwa na maarifa mengi katika lile eneo uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna watu wameingia kambini 96, kuna wengine wameingia kambini 2014, 15, 17. Je, maarifa ya mtu ambaye aliingia 96 yatakuwa sawa na maarifa ya mtu aliyeingia 17, 2017? Yatakuwa tofauti. Kwa sababu gani? Yule wa 96 ana muda mrefu, kwa hiyo anayajua mazingira magumu ya raha, misukosuko, sijui nini ya kambi, anajua. Na hata kumwambia hadisi au atahadisia kweli. Amen. Ndio maana nakwambia uzee ni somo. Sawa? Uzee ni nini? Ni somo. Kwa sababu ameyapitia yaliyo mengi. Amen. Moja, usomaji wa Biblia, kutafakari na kuweka katika matendo ni njia mojawapo ya kupata maarifa. Usomaji wa Biblia, kutafakari na kuweka katika matendo. Mfano, Yohana 3:16 imesema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sawa? Hapo umepata nini? Maarifa. Kwa kufanyaje? Kwa kusoma na kutafakari. Sijui kama naeleweka. Amen. Umepata nini? Maarifa. Je, usingesoma ungeyapata? Kwa hiyo ni jukumu kubwa la kila Mkristo kuwa anachukua nafasi ya kusoma Biblia. Amen. Kuchukua nafasi ya kusoma nini? Biblia ni kitu cha msingi sana, ni njia mojawapo ya kupata maarifa ya Mungu. Kwa hiyo Biblia ni maktaba. Kuna kila unachokitafuta, unachokihitaji, kuna kila aina ya maarifa. Kwa hiyo kwa wale wa shuleni wanajua maktaba ni nini. Amen. Ni ile sehemu ambayo unapata kila aina ya kitabu. Sawa? Kuna kila aina ya kitabu ambayo kila mwanafunzi anatakiwa aende kujisomea. Kwa hiyo kuna vipindi utakuta tunaenda maktaba, wanaenda kuchukua vitabu, kila mmoja anaanza kujisomea. Kwa hiyo Biblia yenyewe ni kama maktaba, kwa sababu kuna kila aina ya kitu unachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni masuala ya uchumi, ndani ya Biblia yamo. Amen. Kama ni masuala ya ndoa, ndani ya Biblia yamo. Yaani kila kitu unachokihitaji kimo ndani ya Biblia. Kwa hiyo utakapokuwa msomaji wa Biblia, lazima utayapata maarifa mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ole kwa wale wanakaa mwaka mzima hajui hata kugusa Biblia. Hayo maarifa unayapata wapi? Amen. Soma na kutafakari neno la Mungu kila siku na kisha kuliweka katika matendo, ndipo utakapotunukiwa kila jambo ulitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kujisomea nyumbani Yoshua 1:8-9. Maarifa ndiyo yanatufanya tuwe na nguvu. Amen. Mtu ambaye ana maarifa ni mtu ambaye kwanza anajiamini. Sawa? Hata kuishi kwake anajiamini, kwa sababu anayo maarifa ya kumjua Mungu, kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikamyumbisha, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya yani aendeende aendeende, yuko huku yuko, yani haeleweki. Wasioeleweka ni watu ambao hawana maarifa.
Amen. Lakini mtu ambaye ana maarifa ya kumjua Mungu ni mtu ambaye amesimama imara. Ni mtu ambaye ana ujasiri, hata kuongea kwake utamjua tu. Amen. Yaani bila hata kwa sababu utamjua tu kwamba tusimamishe kila mmoja, tuanze hapa. Moja, mbili, kila mtu asimame angeongea ongee, tutajuana tu kwamba huyu ana maarifa ya kumjua Mungu. Amen. Na huyu kichwani hamna kitu. Tutajua kwa kuongea tu, usimame tu. Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana la kutafuta maarifa. Mbili, maarifa pia tunayapata kwa usomaji wa vitabu vingine vya kiroho. Vipo vitabu vingi sana vya kiroho ambavyo vinaelezea namna ya kuweza kumjua Mungu, yameelekeza kila kitu. Tatu, kujifunza kwa waliofanikiwa kabla yako ni njia mojawapo ya kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi hatutaki kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Sawa? Watu wengi sana tunashindwa kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa. Mtu aliyefanikiwa anaonekana tu. Amen. Wewe mwenyewe ukijiangalia tu, yani kila mmoja akijiangalia anasema fulani amenishinda. Fulani amenishinda. Fulani amenishinda. Fulani mimi namshinda. Hivyo ndivyo alivyo maisha, wala hauwezi ukayakata na kuyapinga. Na wala Mungu asingeweka usawa. Amen. Kwa hiyo katika maisha tunazidiana. Tunazidiana nini viwango? Hata vya kumjua Mungu tunazidiana viwango. Hata wachungaji wanazidiana viwango vya kumjua Mungu. Kwa hiyo utakapogundua kwamba kuna mtu ambaye anazidi viwango vya kumjua Mungu, lazima ujifunze kwake. Lazima umuulize maswali. Amen. Lazima umtake sababu. Hichi nacho ni kwa sababu gani? Hichi nacho ni hivi? Hichi nacho inakuwaje? Kwa yale maelezo yake unapata picha ya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana darasani mtu mwenye akili darasani, hata kama ana akili lakini bado huwa anatafuta nafasi zingine za kuendeleza kupata nini? Akili kichwani. Na hata mwalimu akisema uliza swali au umeelewa, anakuambia sijaelewa. Sawa? Na ukiangalia asilimia nyingi watu ambao hawaelewi darasani, kwamba mwalimu akisema tu umeelewa, yeye akasema sijaelewa, huyo ndio mwenye akili. Sawa? Lakini ukisikia sauti kubwa tumeelewa, hawa hawajaelewa. Sawa? Kwa sababu ambaye amesema tumeelewa, ukimuuliza umeelewa nini? Hebu njoo tuelezee, hatakwambia chochote. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ukikuta asilimia watu kama hao ni watu ambao wanaenda kushindwa shindwa tu, wanashindwa shindwa kwa sababu anaingia darasani anasoma tu, ndio tukisoma soma tunasema. Anafika nyumbani weka kitabu hapo, madaftari hapo, anasema zake misele, kucheza mipira wapi wapi. Yaani hana muda wa kujisomea. Lakini kwa mtu mwenye akili lazima aulize maswali kwa wale ambao wako juu yake. Hebu mwalimu soma Yeremia 6:16.
Soma Yeremia.
Nasoma Yeremia 6:16.
Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Simameni katika njia kuu, Amen.
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo njema?
Amen. Amen. Amen.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Amen. Amen.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Ishatoka. Simameni katika njia kuu, Biblia inasema. Mkaone. Amen. Mkaulizie yapi yaliyopita zamani. Ni ngumu kwa vijana hata mwingine kukaa na mzee kumuulizia, hivi zamani mlikuwa mnaishi vipi? Sawa? Hivi zamani kulikuwa nini na nini? Hivi nyakati fulani kulitokea nini na nini kilisababisha? Hatutaki kuyajua.
Maana utakuta asilimia nyingi sana wazungu wana maarifa mengi zaidi ya sisi, kulingana na nini? Hali ya mazingira wanayoishi. Ni watu wanaotafuta vitu. Amen. Ni watu wanaosoma sana. Ni watu wanaotafuta kumbukumbu za nyuma. Ni watu wanaohifadhi kumbukumbu. Amen. Na ndio maana ukienda kuna maeneo mengine yanaitwa maukumbusho. Yaani maukumbusho sio kwamba ni sehemu za kawaida kawaida. Kuna vitu ambavyo unaenda kuvipata ambavyo vitakusaidia wakati uliopo. Hauwezi wakati uliopo na huku wakati uliopita haupo. Sawa? Tunapata wakati uliopo kwa sababu kuna wakati uliopita. Na wakati uliopita pia unasaidia wakati uliopo. Amen. Na ndio maana katika Biblia utakuta kuna agano la kale na agano jipya. Kwa nini wasiweke tu agano jipya tu wakati agano la kale? Kwa hiyo agano la kale kuna mambo ambayo unatakiwa tena kuyakumbuke ya kusaidia katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nne, kuhudhuria semina na makongamano ya neno la Mungu. Pia huko tunapata maarifa. Kuhudhuria kama ibadani hapa tunapata maarifa kupitia neno la Mungu, kupitia nyimbo, kongamano za kila namna tunapata, mikutano kama hii ambayo tumetoka sasa hivi tunapata maarifa. Lakini kuna wengine utakuta hapo kwenye mikutano yani hawana muda wa kudili zina neno. Sawa? Yupo ana mambo yake tu. Lakini kwenye mikutano tunapata maarifa kwa sababu kuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida za kuwa na maarifa. Faida za kuwa na maarifa. Moja, kuepusha na upotoshaji au uyumbishwaji hasa kwa mambo muhimu. Hebu soma Matendo ya Mitume 17 na 11.
Tunasoma Matendo ya Mitume 17:11. Neno linasema, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa hamu kuu, wakayachunguza maandiko kila siku, ili waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapoenda kusoma neno na kulichunguza na kulitafakari na kujua kwamba ukweli uko hapa, huwezi kuyumbishwa na mtu yoyote yule.
Amen.
Sawa? Tunakubaliana? Wangapi ambao wanakubaliana na mimi? Amebarikiwa. Na wale ambao hawajakubaliana na mimi, mtakubali tu. Roho Mungu ataendelea kuwazidishia. Haleluya. Kwa hiyo utakapokuwa na neno la Mungu na ukiendelea kujisomea mara kwa mara na kutafuta ukweli uko wapi, unapopata ukweli huwezi kuyumbishwa na mtu. Wakristo wengi tunayumbishwa kwa sababu hatuna neno la Mungu. Waimbaji wengi wanayumbishwa kwa sababu hawana neno la Mungu. Mwenzako amekuofisha kidogo na wako haya. Shika lana vyenu. Hey, huyo ndo aliyokuleta. Umekuja kwa sababu yake. Kanisani kavurugu kidogo tu mnajikata, naenda kuanzisha kanisa yangu. Kuna kanisa yako. Tunayumbishwa kwa sababu hatuna neno la Mungu. Hatuna maarifa ya kumjua Mungu. Kama tuna maarifa ya kumjua Mungu, hatuwezi kuyumbishwa, hatuwezi kupotoshwa na mtu yoyote yule, kwa sababu tunayo maarifa mengi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata jaribu litakapokuja, kwa sababu una maarifa, huwezi kuyumbishwa na jaribu. Amen. Maana neno linasema jaribu ni mlango. Sasa kama jaribu ni mlango wa kutokea, unaogopa nini? Neno linakuambia tena jaribu ni daraja la kupitia. Sasa kama jaribu ni daraja la kupitia, yaani ina maana kumbe hili jaribu siwezi nikakaa, napita tu. Sawa? Kwa utakapogundua kitu kama hicho, jaribu haliwezi likakusumbua hata wakujaribu kwa namna gani ile.
Utakuwa kama Ikingi. Amen. Kwa sababu unajua neno. Yaani kuna wengine katika makundi tunafanyana vitu ili kwamba mtu afikie hatua akasirike aache. Lakini utakapoenda kusimama, kuna wengine mpaka anasema yaani fulani hata atikiswe vipi lakini wala haachi. Sawa? Yanatokea. Yaani fulani hata mseme nini? Yaani wala hakasiriki wala yaani yupo yupo tu. Anajua, anayo maarifa ya kuishi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbili, kuwa na ufahamu mkubwa juu ya mambo mengi yanayotakiwa na jamii, mfano mambo ya sheria, afya, kilimo, uchumi, biashara na kadhalika. Kuwa na ufahamu mkubwa juu ya mambo mengi yanayotakiwa katika jamii. Amen. Kuna watu wanawasaidia watu kulingana na nini? Na maarifa alionayo katika jamii. Kuna kitu kinaweza kikatokea, lakini kwa sababu hakuna mtu ambaye ana yale maarifa, kile kitu kikaangamiza watu. Lakini kama kuna mtu ambaye ana maarifa, anaokoa jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Danieli 1:17 hadi 20.
Basi kwa habari za hao vijana wane, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. 19. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. 20 na mwisho. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia nguvu ya maarifa, nguvu ya kumjua Mungu ni nguvu isiyokuwa ya kawaida. Amen. Ni nguvu hata inatetemesha wachawi, hawawezi kukusogelea kiurahisi. Amen. Kwa hiyo utakapokuwa na ufahamu mkubwa wa kumjua Mungu, utatatua mambo mengi katika maisha. Wafalme wana mambo fulani ambao wanafanya jambo hili. Mfalme si kila anachokifanya mfalme kwamba ujue kimetoka kwake. Wafalme wana watu maalumu. Amen. Wana watu ambao wako nyuma sirini. Na Biblia imetamka moja kwa moja, kuna waaguzi, wachawi, sawa? Wafalme wanatumia watu hao ili kutatua matatizo, ili kusolve kila aina ya changamoto inayokuja, ili kwamba uone mfalme amesimama ameongea, kwa maana ameshapita kwenye kamati ya ufundi huko. Bwana Yesu atuhurumie na atusaidie. Amen. Kwa hiyo anakuwa tayari amepita katika ufundi. Kwa hiyo yale anayoambiwa ndio anakuja sasa kuyafanyaje? Anakuja kuyaongea. Ikiwepo ndoto ambayo kwake imeonekana ni ngumu, anawatumia wale wachawi. Ukiangalia sana Biblia Agano la Kale, wachawi, lugha ambayo walikuwa wanaitumia walikuwa wanaitwa watu wenye akili nyingi. Sawa?
Yeah.
Watu wenye akili nyingi sana. Mtu kupita hapa kutokea pale sio swala la kawaida. Sawa? Sio swala la kawaida. Mtu kugeuza hichi hapa kuwa kama maji au kuwa paka, sio swala la kawaida. Ni akili nyingi kweli. Sawa? Mtu kujigeuza paka sio swala la kawaida. Ni maarifa kweli makubwa, lakini sio maarifa ya kumjua Mungu. Sawa?
Usije ukasema kwamba ni maarifa ya kumjua Mungu, naona. Kwa hiyo sio swala la kawaida. Kwa hiyo anapokuwa mfalme anafanya vitu kama hivyo, anawatafuta watu kama hao. Lakini sasa mfalme Nebukadneza akawaita hao vijana Danieli na wengine ambao wametajwa hapa, wakaja kufanya mambo au kutafasiri vitu kwa mfalme tofauti na wale aliokuwa wanawategemea ambao ni waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe mfalme akasema hawa wamewazidi wale wachawi na waaguzi mara 10. Sawa?
Yeah.
Muone nguvu ya kumjua Mungu, nguvu ya kuwa na maarifa ya kumjua Mungu sio kitu cha kawaida. Utakapokuwa na maarifa ya kumjua Mungu, wewe ni mtu ambaye unategemewa. Amen.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye unategemewa hata katika jamii, hata katika eneo unaloishi, lazima watu wanakuangalia. Kukiwa shida, kuna wengine wanakuja utatue, na kuna wengine hata kama bado ungali hata kijana, lakini unaonekana ni mzee. Kwa sababu gani? Unayo maarifa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata serikali itakutegemea kama unayo maarifa. Amen.
Amen.
Hata kwaya itakutegemea kwa sababu unayo. Hata kanisa itakutegemea kwa sababu unayo. Hata mzazi wako atakutegemea kwa sababu unayo.
Maarifa.
Kuna wengine nyumbani tunaishi kama tunaishi tu, sawa, na wazazi wanajua kwamba mwanangu fulani nina kichwa, sawa, lakini fulani mchwa hamna kitu.
Yeah.
Kwa sababu gani? Mazingira anayoishi, maarifa kichwani hamna kitu. Kuna wengine wazee, ili kwamba atatue jambo, anaenda kuongea hata na mtoto wake, sawa, kwa sababu anajua katika huyu mtoto kuna kitu atakachonishauri kinaleta manufaa katika familia. Lakini kuna mwingine fulani yeye, sawa, hata sisi wenyewe tunajua, hata kwa waimbaji tunajuana, sawa, fulani vyakyo tena tena ngoja ingana kabisa nishiona kabisa tena ikyo tena tena yake boa, kwa sababu nini?
Yeah.
Haongei pointi. Lakini fulani akisimama hivi lazima upate vitu vya maana, sawa. Kwa sababu gani? Anayo maarifa. Kwa hiyo ni jukumu lako kutafuta maarifa. Amen.
Amen.
Ili utegemewe, ili watu wakutafute, ili utatue tatizo la maisha yako au ya watu wengine. Tatu, kuwa kivutio kikubwa kwa watu, hasa linapokuja swala la kuelimishana. Unapokuwa na ufahamu, utasoma tu Ezra 7:10, ila tutasoma. Unapokuwa na ufahamu, unapokuwa na maarifa ya kumjua Mungu, unakuwa kivutio kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anataka aongee na wewe, kila mmoja anataka umshauri, sawa? Yaani mtu anatoka hapa anaenda kumtafuta mtu peke ili kwamba amshauri. Je, hapa hakuna watu wengine? Wapo, lakini anaona fulani tu atanishauri. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna maarifa. Kwa hiyo utakuwa kivutio. Kwa hiyo kuna wengine wanaishi wanaonekana kama wanaonekana, na kuna wengine wanaishi wanaonekana kivutio kwa watu wengine, kwamba nikienda kwa fulani nitapata msaada wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana? Amen. Hata usipopandisha, najua kuna wengine wanaelewa, wanaogopa atakupandisha, labda naweza nikauliza swali. Pandisha tu kama umeelewa, na kama hujaelewa utasubiria, utauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tumemaliza maarifa, na niombe tu twende kwa haraka haraka ili tumalize hekima, maana somo letu linasema maarifa jumlisha hekima. Kwa hiyo inataka kumaanisha nini? Unaweza ukawa na maarifa kama hekima haipo, Sawa? Ndio maana nimesema tunatakiwa tumalize. Amen. Kwa sababu nikikuacha hapo hapo kwenye maarifa tu hautoelewa. Utaona kumbe nikijua tu hivi hapo tayari nimemaliza. Kwa hiyo maarifa jumlisha hekima. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo kwa ajili ya kuzalisha matokeo unayoyatamani maishani mwako. Hekima ni namna ya kutumia maarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na maarifa hauna hekima ukazalisha mambo mabaya. Sawa? Lakini ukiwa na maarifa jumlisha hekima unazalisha kitu good. Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kumwomba Mungu maarifa, maana Mungu tayari ameshatoa maarifa kupitia neno kama tulivyosema, watu wanaotuzunguka tunapata maarifa. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kumwomba Mungu tupe maarifa. No, no, never. Kwa sababu maarifa yapo katika mazingira tunayoishi. Neno lipo kila siku linahubiriwa kwenye mikutano sehemu mbalimbali, neno lipo kwenye ma CD, kwenye ma DVD, kila sehemu maarifa yapo. Na ndio maana tukasema mwanzo kwamba maarifa yanatafutwa, wala hayaji, yanatafutwa. Kwa hiyo hatuwezi tukamwomba Mungu maarifa. Mungu tunamuomba nini? Mungu tunamuomba nini? Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa hayatakupa matokeo, lakini uwezo wa kuyatumia hayo maarifa ambayo ni hekima ndiyo itakupa matokeo maishani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maarifa peke yake tu hayatakupa matokeo, bali namna ya kuyatumia hayo maarifa ndio yatakupa nini? Matokeo. Na namna ya kufanya hayo maarifa ni nini? Ni hekima yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wawili. Kuna mmoja ana hekima, sorry, kuna mmoja ana maarifa peke yake na kuna mwingine ana maarifa na nini? Na hekima. Huyu ambaye ana maarifa atafanya jambo kulingana na ujuzi wake yeye kama yeye. Lakini huyu ambaye hana maarifa na hekima atafanya maamuzi ambayo kila mmoja atayakubali. Kwa sababu gani? Ana maarifa na hekima. Anajua niseme hili, nisiseme hili. Anajua haya ninayoyajua mimi nitayaongea katika mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitayaongea katika mazingira gani? Kwa hiyo ukiwa na maarifa peke yake hauna hekima, utakuwa mropokaji tu. Kila sehemu utaropoka tu. Kila sehemu utaongea tu. Lakini je, unavyoongea vinasaidia watu? Lakini ukiwa na hekima utajua hichi niongee hapa, hichi nisiongee, hichi nivumilie, kwa sababu hata ukimya nayo ni hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Amen. Utasoma Wakorintho wa kwanza 2:6-7. Kinyume cha hekima ni upumbavu. Sawa? Yaani ukiona kuna mtu ana hekima basi ujue kuna mpumbavu yupo. Mara mia uitwe mjinga. Unapoitwa mjinga wala usikasirike, kwa sababu ni mjinga ni mtu ambaye hajui kitu. Sawa? Lakini mpumbavu, subiria. Kwa hiyo kwa kusoma Mhubiri 10:15 utakuja kuangalia upumbavu ni kutokuwa na uwezo wa kutumia maarifa kuzalisha matokeo mazuri. Sawa? Kwa hiyo upumbavu ni kutokuwa na uwezo wa kutumia nini? Maarifa ili kuzalisha kitu fulani. Mtu unaweza kuwa una maarifa lakini wewe ni mpumbavu, uwezo ukazalisha kitu ambacho kitaonekana mbele za watu kama hauna hekima. Amen. Na ndio maana fulani, yaani kuna wengine utakusema fulani amesoma lakini anavyoongeaga hamna kitu. Sawa, na yule amefanyaje? Amesoma. Fulani huwa anaongea lakini maneno yake huwa hayapangilii, anaongeaga ovyo ovyo tu. Hana nini? Hana hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa nini? Ukisoma kwa Mhubiri, Mhubiri nasema kwamba kazi ya mpumbavu humchosha kila mmoja. Ukisoma Mhubiri hapo inasema kazi ya mpumbavu humchosha kila mmoja, kwa sababu hajui afanye nini asifanye nini. Yaani yeye anafanya fanya tu, anafanya fanya huku ele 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 yaani haeleweki. Kwa hiyo kazi ya mpumbavu humchosha kila mmoja. Kila mmoja akimwangalia anasema ah, yule hamna kitu. Amen. Tunakuja kuangalia aina kuu mbili za hekima. Aina kuu mbili za hekima. Hapa ndio kuna kiini kabisa kabisa cha somo hili. Aina kuu mbili za hekima. Aina ya kwanza, hekima ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya dunia. Dunia nayo ina hekima. Mtu mmoja nikamuuliza, hivi unaamini wachawi wana hekima? Akasema umekufuru. Sema sawa. Lakini neno linasema hekima ya dunia. Tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes. Hekima ya dunia ni nini? Hekima ya dunia ni ujuzi na uwezo wa kimapepo unaoachiliwa ndani ya mwanadamu kwa njia ya shetani kupandikiza roho yake ndani ya mtu, unaosababisha matokeo hitajika au kusudiwa yaliyo mapenzi au matakwa ya mwanadamu na sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuelewane vizuri. Ni uwezo, nao ni uwezo. Sawa? Na ndio maana nikakwambia kupita hapa kutokezea pale sio swala la kawaida. Kujigeuza kuwa nyoka sio swala la kawaida. Kumeza nyoka kuishi nayo tumboni sio swala la kawaida. Ni uwezo. Lakini je, ni uwezo wa nani? Kwa hiyo tunakuja kuangalia ni roho ambayo imepandikizwa, roho ya shetani ndani ya mtu, ili kwamba inasababisha matokeo yanayohitajika na yaliyokusudiwa, yaliyo mapenzi ya mwanadamu na sio ya Mungu. Amen. Utasoma Yakobo 3:14 hadi 17. Hebu soma mwalimu, soma hiyo itusaidie wote.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Je, Mungu anahusiana na wivu? Anahusiana na fitina? Anahusiana na magomvi? Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ukiona hivyo unajua hapa kuna tatizo. Upumbavu wa Mungu una hekima zaidi mara zote kuliko hekima hii ya dunia. Kwa lugha nyepesi tunasema upumbavu ni hekima ya dunia hii. Amen. Upumbavu ni hekima ya dunia hii. Aha, kumbe tunakuja kuangalia au tunakuja kuona kumbe hekima ya dunia hii ni nini? Ni upumbavu. Hata utoke hapo utokezee kule, haina kitu. Unajifurahisha mwenyewe, wala haitusaidii chochote na wala haitakusaidia siku za mwisho. Ndio maana tunasema ni upumbavu. Kwa hiyo hekima ya dunia ni nini? Ni upumbavu. Amen. Upumbavu unaonekana kwa kila namna yote ile unayoifanya wewe. Sawa? Ndio upumbavu unafanyeje? Unaonekana. Lakini yeyote ambaye ameikataa hekima ya Mungu Na kushikamana na hekima ya dunia, huyo ndiye nini? Ndiye mpumbavu. Sawa? Kwa hiyo ambaye ameikataa hekima ya Mungu na kuambatana na hekima ya dunia, huyo ni nini? Ni mpumbavu. Kwa hiyo ambaye amekataa na neno la Mungu, kusikiliza mausia ya Mungu na kushikamana na uchawi na mambo ya giza, huyo ni nini? Ni mpumbavu. Kwa hiyo wachawi ni wapumbavu. Wewe malizia, usiogope. Unaogopa nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wachawi wanaogopeka, kwa sababu nayo ni hekima, lakini ni upumbavu. Amen. Utasoma Wakorintho wa kwanza 1:20 kusoma hadi mstari wa 25. Upumbavu nao ni hekima ya mpumbavu. Ndiyo sababu kumwelimisha mpumbavu ni ngumu sana, kwa kuwa wakati wote anajiona kuwa ni mwenye hekima, na hekima aliyonayo ni hekima ya dunia hii ambayo ni upumbavu. Sawa? Hebu soma Mithali 12:15.
Soma Methali 12:15. Neno linasema, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Amen. Amen. Njia ya mpumbavu imenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hata ushauri vipi hakuelewi. Sawa? Kwa hiyo mpumbavu hata mueleweshe nini, hakuelewi. Kwa mantiki mengine tunasema kwamba mchawi hata umwambie nini hakuelewi. Tunaeleweka?
Yeah.
Mtu wa giza hata umwambie nini hakuelewi. Mtu mwenye roho ya kishetani hata umwambie nini hakuelewi. Kwa sababu kwanza anakudharau. Watu hao wanadharau kubwa. Yaani kumwona mtu anadharau kubwa, anza kumuhisia. Watu hao wanadharau kubwa, mchawi anadharau kubwa. Sasa naona tu ina ndinika loliba paka iwike. Sawa? Anakuona tu anaona hamna kitu hapa. Sawa? Lakini kumbe ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda kujisomea Mithali 17:12 utapata. Wakati wewe mwenye hekima ya Mungu unaona hekima ya mpumbavu ni upumbavu, na yeye naye anaona hekima yako ni upumbavu, na ya kwake ndiyo hekima safi. Sijui kama naeleweka hapa.
Ndiyo.
Yaani wewe mwenye hekima ya Mungu unaona kwamba hekima ya Mungu ndio safi na ya mpumbavu ndio upumbavu, lakini na yeye vile vile anaona kwamba hekima yake ndio safi na ya kwako wewe ndio nini? Upumbavu. Kwa hiyo ni ngumu kumwelimisha mtu kama huyo. Sawa? Na ndiyo sababu kuna kazi kumtia akili na ufahamu mpumbavu, kwa sababu ni muhitimu wa hekima ya dunia na ana kiburi, na ndiyo maana anajiona kuwa ni mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Hebu soma Mithali 23:9.
Inasema, usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako.
Sawa. Usiseme machoni pa mpumbavu ndio nini? Inakusaidia nini? Kwa hiyo mpumbavu hasikilizi. Mpumbavu hakubaliani na mashauri. Mpumbavu anakataa, yani anakataa wala hataki. Kwa sababu gani? Kuna kitu anajivunia, kuna kitu anacho. Sawa? Kwa hiyo hata umueleweshe nini hakuelewi. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anakuambia kumwelewesha chizi utajipa kazi. Kuna watu anaweza akashika karatasi na akaigeuza kuwa pesa. Hiyo ni hekima ya dunia. Sawa? Ni nguvu za giza, ni uchawi, ni nguvu ambazo hazitokani na Mungu. Amen. Amen. Mtu kuruka kupitia ungo, wanafikiri swala la kawaida.
Nafikiri swala la kawaida. Ni elimu, ni ujuzi. Kwa hiyo hiyo ni ya upumbavu, haitusaidii chochote na wala haitakusaidia chochote. Kama na wewe ni mchawi, ujue kwamba leo wewe mchawi ni mpumbavu, na huo upumbavu wako hautokusaidia chochote na wala hautokusaidia chochote mwisho wa siku. Amen. Kwa hiyo hekima ya dunia ni upumbavu. Tuangalie B ambayo ni hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni nini? Ni uwezo au ujuzi juu, ni uwezo au ujuzi wa juu sana wa kimungu unaoachiliwa ndani ya mtu kwa ajili ya Mungu kuweka sehemu ya roho yake ndani ya mtu huyo unaoleta matokeo ya kimungu yaliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima ya Mungu ni hekima ambayo inapandikizwa ndani ya mtu ili kuleta matokeo ya kimungu yaliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima ya kimungu anaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo roho hiyo mara nyingi Mungu huiachilia kupitia neno lake. Utasoma Mithali 1:20-23. Mungu huachilia. Na ndio maana tukasema kwamba hekima ya Mungu inaombwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Hekima haiji. Na ndio maana hata ukiangalia hata hekima ya dunia haiji. Hivi tunaweza ukawa hapa na ukauchukua uchawi? Eh? Si lazima ukautafute. Si lazima ukauombe kwa watu fulani. Aha, na ndivyo ilivyo hata hekima ya Mungu. Haiji, inatafutwa kwa nani? Kwa Mungu. Unaiomba kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaachilia kitu ndani yako ambayo ni roho ya hekima.
Amen.
Ambayo roho ya hekima ikiwa ndani yako inakuongoza kufanya jambo fulani, kutokufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na hekima ya roho ya Mungu ambayo ni roho ya hekima inamwagwa ndani yetu. Utasoma Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 12. Kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba hekima ni fumbo la ndani, ni siri iliyofichwa ambayo hutunuliwa na roho ambayo iko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima ni fumbo la ndani, ni kama fumbo, na ndio maana hata uchawi wanaojua mambo ya kufanya ni wachawi peke yao. Sawa? Ni siri iliyofichwa. Mambo ya Freemason ni siri iliyofichwa ambayo hakuna mtu mwingine wa kawaida atajua tofauti na yule mtu mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo na hekima hii ya Mungu ni kama fumbo, na awezaye kufumbua fumbo hilo ni roho yenyewe ambayo iko ndani yako, ambayo itaenda kufumbua fumbo hilo la hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hekima ya Mungu ni fumbo ambayo limefichwa kama tulivyosema, na mwenye kulifunua fumbo hilo ni Roho wa Mungu. Hekima ya Mungu ni hekima ambayo ni roho ya Mungu inayokaa ndani ya mtu na kumfundisha, kumwongoza na kumwelekeza. Pia ni matokeo yanayozaliwa na roho iliyomo ndani yako yanayotoa majibu ya mafumbo yote ndani ya mtu ukitumia ufahamu na maarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo itakapotokea jambo fulani tu, kwa sababu ile roho ya hekima iko ndani yako, ile roho ya hekima ndio inakupa ujasiri wa kuongea kitu mbele za watu, na wale watu wakasema kabisa hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaenda kumalizia. Hekima ya Mungu ni jawabu ya mambo yote ambayo ni changamoto katika maisha. Kwa hiyo ukiwa na hekima unakuwa na Jibu tosha. Changamoto zote zinazokuja katika maisha unazitatua kwa sababu unayo hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipo na mtu mwenye hekima kuna jibu au kuna jawabu. Ambapo kuna sehemu ambapo kuna hekima au kuna mtu ambaye ana hekima ya kimungu, kuna majibu tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakapokuja changamoto, yule mtu wa hekima anafanyeje? Anatatua. Sawa? Sawa? Amen. Mtu mwenye hekima anao utukufu, anaishi maisha yenye fahari na uzuri usiokuwa wa kifani. Ndoa yake inakuwa ina utukufu, familia yake itakuwa na utukufu, yaani amejawa na utukufu kwa sababu ya hekima aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwenye hekima ya kimungu ni mtu ambaye ana ufahari, kila nafasi yote utakayomkuta anaitumia vema. Amen. Kwa hata familia yake utakuta iko sawa kwa sababu ana hekima ya Mungu. Anajua, unajua hekima ya Mungu inaonekana kwa matokeo. Sawa? Sio kwa kusema. Kwa nini? Kwa matokeo yanayoonekana. Katika ndoa zipo vurugu nyingi, lakini ukiwa na hekima ya Mungu, hata zitokee vurugu za namna gani, bado mtaendelea kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauna hekima ya Mungu, mnakwaruzana kidogo, majirani wameshajua, wengine wameshajua, mangumi, yani vibao, yani wengine anga nataka kuua. Hakuna hekima ya kimungu. Lakini mwenye hekima Mungu anajua kutatua tatizo la ndoa yake, tatizo la familia, tatizo la kanisa, kila sehemu anao uwezo, kwa sababu ana nini? Ana hekima ya kimungu. Na ile hekima ya kimungu ndiyo inayomuongoza, fanya hichi, usifanye hichi. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa kuna ambao wanaweza kuona leo na leo wakaachana, sawa? Na kuna ambao wanaona miaka na miaka bado wanaishi. Usiseme kwamba hawana matatizo, au usiseme kwamba hawagusani. Hekima inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana utakuta kama kanisa huko yanavurugika kwa sababu hakuna hekima ya Mungu. Tusidanganyane. Sawa? Tunayo maarifa, tumesoma sana Bible, wapi tumeenda wapi na wapi tumesoma, lakini hekima hatuna. Na ndio maana makanisa yanafanyaje? Yanagawanyika. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yetu hatuwezi tukagawanyika. Ni kitu ambacho hakipo. Sawa?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tunaelewana? Hebu pandisha mikono. Amen. Barikiwe sana. Hekima ya Mungu si kusema nina hekima, bali ni kuonesha una hekima. Ndio maana nikasema kwamba hekima inaonekana baada ya action, baada ya tendo. Amen. Kufanyika. Ndio inaonekana watu wana hekima. Kuna wengine yaani bila hata kusema watu wameishi miaka 50 hawajaachana. Kuna kitu. Sawa? Lakini kuna wengine mwezi mmoja tu wameachana. Hapa kuna tatizo. Sawa? Ehe. Kwa hiyo si kwamba kusema tu nina hekima, bali ni kuonesha una hekima kwa mambo yanayoonekana kwako. Utukufu katika maisha yako, yaani fahari na uzuri na mambo yanayoonekana, ndio yanaonekana kwamba wewe una nini? Una hekima. Hautaonekana una hekima tu, mmeona leo, kesho mmeachana, alafu ufike mbele za watu, nina hekima mimi ya kimungu, watu watakuelewa?
Hamna, wanakushangaa
Umetoka kugombana sasa hivi, alafu useme nina hekima ya kimungu, wewe watu watakuelewa?
hata kidogo.
Wewe ni mwalimu kwayani, umekorofisha kidogo tu, nimeacha na kwaya vyenu na achana, natoka nenda zangu, alafu useme nina hekima. Ni kitu ambacho hakipo.
Pumbavu.
Mama mkurugenzi, sijui mmekorofishana kidogo, sijui na nini. Vyenu mke mama akajini manga, shika na vyenu, una hekima? No, no.
Hamuna
Mchungaji hivyo hivyo, nimetoka sijui na nini, mtoka kwenda hivi sijui na ile hela vyenu shika na, una hekima?
hata kidogo,
Naenda kuanzisha ya kwangu, una hekima?
hata nchembe.
Hekima inaonekana kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Oh, thank you Jesus. Hekima ya Mungu ni zao la hekima iliyoko ndani yako ambayo iko kazini ikitenda kazi na kuleta matokeo sahihi. Sawa?
Yeah.
Ni kitu ambacho kilichomo ndani yako na kinafanya kazi kila siku na kinaleta matokeo yaliyo sahihi. Amen. Pia hekima ya Mungu inatusaidia kupambanua, kuhukumu na kufanya maamuzi sahihi. Maana hekima inaonekana katika maamuzi. Uandike hilo, litakusaidia. Hekima inaonekana katika nini? Maamuzi. Maamuzi unayoamua ni maamuzi yapi? Mtu anapokukorofisha unaamua nini? Mtu anapokusema vibaya unaamua nini? Ndugu zako wanapokutenga unaamua nini? Rafiki yako anapokutenga unaamua nini? Kwa kile unachokiamua ndio kinaashiria hekima ulio nayo. Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba kuna watu wengine hata umseme nini, unamwona yupo tu. Sawa? Hadi wewe mwenyewe unasema nitopenda manga, tuko manga, lakini yeye ana hekima ya Mungu inayomuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Wafalme wa Kwanza 3:16-18.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 3:16 hadi. Wakasimama mbele zake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja,
Amen.
nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani.
Unaweza ukashatoa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nieleze. Lakini kujifungua kwao, mmoja mtoto wake akawa amekufa. Baada ya kugundua mtoto wake amekufa, akaenda kubadilisha mtoto aliyekufa na ambaye mtoto ni mzima kwa mwenzake. Sasa yule ambaye alienda kubadilishiwa mtoto wake ambaye ni hai, akaja kuona kwamba asubuhi anaamka anakuja kukuta mtoto ambaye amekufa, akasema no, na kumchunguza vizuri, huyu sio mtoto wangu. Na mama, wakina mama hapo ni yani wapo makini sana. Kwa hapo kabisa, chezea pengine, lakini hapo mtoto wake anamfahamu vema. Akasema huyu si wa kwangu. Ni wa kwako, wako ndo amekufa. Twende kwa mfalme. Mfalme akapelekewa hizo taarifa. Wakajieleza wote. Baada ya kujieleza, kwa sababu ya hekima ya Mungu iliyoko ndani yake, hakuwa na babara. Amen. Je, wewe unapoletewa kesi unakuwaje? Siku nyingine unaanza kutafuta njia za pembeni, unashika. Sawa? Ili aamue. Hebu angalia mahakamani kesi zinarudishwa kwa sababu gani? Usiseme kwamba kesi zinarudishwa kwa sababu ya bibi. Zinatafutwa njia namna. Sawa? Kuna wengine wanahukumiwa hawana makosa, lakini kwa sababu ya kibosi kina pesa, hukumu ya inatolewa. Je, ni hukumu ya haki? Je, ni hekima ya kimungu? Hakuna. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na hekima ya kimungu, akawaambia chukua mtoto kata mara mbili. Kwa mtu mwenye uchungu wa mtoto wake atakubali? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu ya yule ambaye alikuwa si mtoto wake, akasema kata, yeye akose na mimi nikose. Lakini yule ambaye ndio mtoto wake akasema hapana, kuliko kumkata huyo mtoto afadhali mumpe. Sawa? Kwa kumbe mfalme moja kwa moja akagundua, kumbe mtoto sio wako, mtoto ni wako. Kwa hiyo ni hekima ya kimungu na ambayo hauwezi ukafumbua fumbo hilo bila kuwa na hekima au bila kuwa na roho ya hekima ya Mungu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukatatua matatizo ya familia yako kama hauna hekima ya Mungu ndani yako. Ni kila siku itakuwa ni ovyo. Hauwezi ukatatua matatizo ya watu unaowaongoza kama hauna hekima ya kimungu, kwa sababu utaenda kutatua ovyo na kila mtu atakuona hamna kitu.
Una hekima ya kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hekima inaonekana. Ukienda kusoma katika Wafalme wa Kwanza 10:1-8, watu wanaenda kumjaribu hadi Sulemani, kumjaribu ili waangalie atatatua vipi, lakini anaenda kuyatatua. Na ndio maana hekima ya Sulemani ikihesabika kuwa hekima bora, kwa sababu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Je, ilijileta yenyewe? Je, hakuomba? Aliomba. Je, wewe Mungu akikuambia sasa hivi unahitaji nini, utamwambia nini? Unahitaji vaccine? Unahitaji kuolewa? Unaweza kuhitaji kuolewa, Mungu akakupa mume, lakini msiishi. Sawa?
Ndio.
Lakini ukamwomba Mungu akupe hekima na ukajua namna ya kuishi na ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Sulemani akaona cha msingi ni nini? Ni kuomba hekima. Faida za hekima ya Mungu itakuwezesha kujenga nyumba yako imara na kuwa na mahusiano ya kifamilia. Kwa hiyo utajenga nyumba yako vizuri kwa sababu una hekima ya kimungu. Utasoma Mithali 24:3. Pia itakufanya upate kibali katika yale unayoyafanya. Utasoma Mithali 14:35, alafu tena Mithali 17:2. Itakufanya upate kibali katika yale unayofanya. Kwa hiyo Sulemani alipata kibali kwa watu na watu kutangaza jina lake sana, kwa sababu kwa yale maamuzi ambayo anaenda kuyaamua. Je, wewe maamuzi yako ni yapi? Ukichokozwa kidogo, nimejiachia sana. Leo sitaenda kanisani kwa sababu umenikorofisha. Ni hekima hiyo? Mmegombana kidogo na mume wako ndani, sitakula hata chakula. Unaona sitaemea. Ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima ya Mungu inaonekana kwa yale matokeo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Naomba watu watano basi. Kwa haraka haraka. Naomba watu watano. Hamjamini hata kusimama nako kazi. Kwa hiyo hekima inaenda kuonekana katika maamuzi. Na ndio maana tumesema kuna fumbo ambalo limefichwa, lakini kulifumbua ile fumbo hadi mtu uwe mwenye hekima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sawa. Hao hapa wawili ni watoto wangu. Amen. Sawa. Hao watoto wawili ni watoto wangu. Sawa. Na huyu hapa ni mtoto, lakini si mtoto wangu. Amen. Sogea. Sogea. Ngeuke. Na yagawa vipi wakati ni machungwa mawili, lakini watoto wapo watatu? Na sitaki kumpendelea hata mmoja kwa sababu wote nawapenda. Sawa? Na hata nikikata vinakuja vipande vinne, kingine kinaenda wapi? Sawa? Lakini kwa sababu ya hekima, ili kuonyesha hekima, hawa ndio watoto wangu ambao nina uwezo wa kuwapa kikubwa, na huyu mtoto wa jirani nikamnyima au nikampa kidogo. Lakini kwa sababu ya hekima nilionayo, haya ni machungwa mawili nawapa hawa wanangu wawili. Sawa? Nampa kila mmoja chungwa moja. Nikishawapa hawa wanangu chungwa hili, kila mmoja analo moja, nawaambia, si mnamuona mwenzenu? Je, mtakubali mwenzenu asile? Hapana. Kwa hiyo hawa watachukua ile hali ya kuona huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo kila mmoja atakata kipande atampa huyu, na huyu anakata kipande anampa huyu. Nani amekula nzima? Si mtoto wa jirani? Na watoto wangu wamekula kipande. Lakini hawa watoto wangu hawataona kwamba nimefanya vibaya, kwa sababu wao wamefanyaje? Wamewapa.
Shujaa haonekani pasipo mapambano, sawa? Na ukuu wa mtu au nguvu ya mtu inaonekana kwa kufanya kazi. Hivi tutamjua mama ana nguvu hapa, hivi amekaa hapo. Lakini akinyanyua hiyo spika na kuitupa nje tunafanyaje? Aha, kwa sababu amefanya nini? Amefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapokuwa na hekima ya Mungu, tutakuwa na uwezo wa kukwamua vikwazo, kuwashinda wapinzani wetu wanajiona bure, kwa sababu tuna hekima ya kimungu ndani yetu. Tutaenda kusoma Methali 21, 22. Pia nitaomba mwalimu soma Mhubiri 9:18 ambayo ndio itakuwa mwisho wa somo letu.
Mungu linasema hekima ndiyo bora kupita silaha za vita.
Bwana Yesu asifiwe. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. Amen. Hebu kumbuka Goliathi na Daudi. Nani alikuwa na vifaa maalum sana vya vita?
Goliath.
Je, Daudi alikuwa navyo? Na hata alipopewa alifanyeje? Sasa alikataa. Lakini alikuwa na nini? Hekima ya Mungu ndani yake. Hekima ya Mungu ina nguvu. Hekima ya Mungu ni jibu la kila kitu. Hekima ya Mungu inasambaratisha kila ngome zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasambaratisha hekima ya dunia, inasambaratisha hekima ya wachawi, maana ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msingi sana wa somo hili unataka kutuambia kwamba tuombe hekima kutoka kwa Mungu ili tuweze kuwa na jawabu katika maisha yetu, ili tuweze kuwa na uwezo wa kupambanua nyakati, tuwe na uwezo wa kufanya watu waamini kile kilichopo ndani yetu, kwa kufanyeje? Kwa yale tunayoyafanya, kwa yale tunayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila jambo ambalo unatakiwa uongee kwenye wakati fulani. Kuna wakati huu unaweza ukaongea hivi, kuna wakati huu unaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna misemo ya kuongea na watoto, kuna misemo ya kuongea na watu wakubwa. Sawa? Kwa hiyo ukijua hiyo, hekima ndio itakupa nafasi ya kupambanua vitu kama hivyo. Lakini kama hauna hekima ya Mungu utakuwa mropokaji, utakuwa unaropoka kila jambo, utakuwa unaropoka. Lakini kama una hekima ya kimungu itakupa kupambanua, ili niseme, ili nisiseme, ili niliseme wakati huu, ili nisiseme wakati huu, ili tukaelimishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua mambo kupitia watu wengine, na sio kwamba haya mimi yamekuja tu, nimejifunza kwa watu wengine, nimesoma neno la Mungu, nimesikiliza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali? Karibu sana.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Asante sana kwa somo la leo. Mwalimu, kweli umemwaga mambo na tumeshika kutosha. Nina maswali mawili tu ili kwamba usaidie umati. Kwa kweli katika vyumba vya maombi tunaona watu wengi, baadhi ya vyumba vya maombi akiombea watu mara natumia maji kidogo hivi, tumia. Sasa kuna wengine unakuta sasa nikitaka kujua ile hekima ya kutumia majani katika kanisa, katika maombi, majani inatokana na Mungu, ni hekima, ni maarifa kutokana na Mungu au vipi? Ya pili, Maria ni mwanakwaya, lakini amebahatika kuolewa na mlevi. Siku huyo anapigwa sana kwa macho yamevimba, analalamika kupigwa, Atafanyaje huyu Maria ili kwamba aonekane ana hekima?
Pili, kwa haraka haraka ni kwamba hekima itaonekana kwa yale maamuzi anayoyafanya. Hekima haionekani kwa kuongea. Hekima inakuja baada ya tendo. Kipi unachoenda kukiamua? Ndio maana nikasema ndoa zimeficha vitu vingi. Amen.
Amen.
Lakini kwa nini hawa wavumilie? Kwa nini hawa wasivumilie? Ndio kitu cha kujiuliza. Kwa nini huyu ameolewa leo na ameachika? Kwa nini huyu mwingine ameolewa leo lakini hajaachika? Je, hapigwi?
Anapigwa,
Je, hakuna matatizo? Je, hawakorofishani na mume wake? Lakini kwa nini avumilie? Kwa hiyo akienda kuvumilia na kustahimili vile vitu, tayari kuna hekima inaonekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema hekima ni matokeo yanayoonekana na maamuzi unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia swali lako la kwanza, sasa nirudi kwenye swali lako la kwanza. Matumizi yapo mbili. Amen. Na hapa ndipo unatakiwa kujua ni matumizi haya ni ya kimungu kweli au haya si ya kimungu. Kwa sababu hivi vitu viwili ambavyo tumevitaja leo, hii hekima ya dunia na hekima ya kimungu, ni vitu ambavyo viko vinatumika na roho. Sawa? Hekima ya dunia inatumika na roho. Sasa ogopa kitu kinachofanyika kiroho. Ogopa sana. Na ndio maana tunasema kwamba wachawi ni wapumbavu kwa sababu wanatumia roho. Amen. Anaweza akapita hapa tusimuone. Sawa? Kama hauna macho ya kumuona. Si ndivyo? Mtu anaweza akawa yuko uchi humu humu ndani, yuko uchi lakini hatusimuone. Unafikiri ni kitu cha mchezo? Kwa ukigundua ni kazi hadi uwe na roho ya hekima ya Mungu utagundua, maana ni fumbo. Na kujibu sasa, unapoona katika masuala hayo ndani ya maombi, kuna watu wanatumia hekima ya Mungu na kuna watu wanatumia hekima ya dunia. Sasa utajuaje hii ni hekima ya dunia na hii ni hekima ya Mungu? Ukiwa na hekima ya Mungu wewe utajua hekima ya dunia hii. Amen. Kama hauna hekima ya kimungu huwezi kugundua hekima ya kidunia. Sijui kama naelewa. Hivi tuseme tu kwa mfano hapa. Sasa tusimame tu tutazamane hapa. Hivi kuna mtu anaweza kugundua kuna mchawi? Kwa haraka haraka tu, kwa haraka haraka tuseme tu kimaisha tu ya kawaida tu tunacheza. Yaani kuna mtu atagundua. Lakini mwenye roho ya hekima ya Mungu atagundua kuna mchawi pale. Kuna mchawi pale, atagundua kwa sababu ana roho ya nini? Ya hekima ya kimungu. Kwa sababu ni roho mbili zinapigana. Amen. Haya ni mapambano ya roho hizi mbili. Wala sio mapambano ya mwili, Wala sio mapambano ya akili, ni roho. Roho wa Mungu ambaye yupo ndani yetu anaendelea kutufundisha zaidi na kutuelekeza, na yale yaliyo mafumbo anaendelea kuyafumbua ndani yetu. Na katika somo hili umeenda kuona mambo mengi, lakini kikubwa zaidi tunatakiwa tuombe hekima ya Mungu kutoka juu, ili tuwe na uwezo wa kupambanua nyakati, wa kuamua maamuzi sahihi ya kuongoza familia, ndoa zetu, popote pale tulipo, makanisani, katika idara mbalimbali, tuweze kuongoza vizuri. Lazima tuwe na hekima, kujiachilia kwa Mungu, ili kwamba uende kumwambia, mwambie Mungu akupe roho ya hekima, akupe roho ya kupambanua, akupe roho ya kuweza kufungua mafumbo ambayo yameenda kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa hauna roho ya hekima, hata kupambanua Biblia itakushinda. Na ndio maana hata wachawi wanatumia Biblia hii, hata wazinzi wanatumia Biblia hii, hata wezi wanatumia Biblia hii, hata makanisa mengine